Basi bana, shape ya Hamisa Mobeto bado ni changamoto kwa watu walio wengi, especially mashabiki, na moja kati ya jumbe ambazo tutazisikiliza kupitia Hot Chamber ni pamoja na mashabiki wanavyoshangazwa na shepu hili la Hamisa Mobeto. Unaamini kama Mloganzila maybe imehusika hapa? Ai, kuna jamaa ameeleza kwamba bana, msitutishe na shepu zenu bana, kwa sababu siku hizi kuna hata vidonge, kuna hata sindano, lakini pia kuna hata upasuaji. Hivyo tu. Sasa hivi bana, kwenye maisha yetu haya ya Tanzania ni wewe tu uchague kuamua kubaki na uko na pasi yako au vitu vyo vinatikisika kwa nyuma pale. Yani it's tu umeamua kwamba mimi sitaki mitikisiko, sitaki shingo za wanaume ziwe zinanifuata tukipishana. Na sie ndo hivyo tena, hatuna baya kwenye suala la shingo mgeuko. Mwenyezi Mungu katubarikia sana bana, tuko vele, tuko vele, tumejaa tele. Karibu sana. Hii ni Hot Chamber na ndio kwanza tumeanza na Kumekucha na tuko na Hamisa Mobeto. Huko Marekani mambo yamembadilikia kweli kweli bana, na hizi ni moja kati ya nchi ambazo unapokuwa na jambo lako kama hili shepu shepu hizi mambo huwa yanakwenda chap chap sana, yani ni haraka mno hivyo yani. Sasa ni takriban nafikiri hii miaka bana, I think tangu mwaka jana mwishoni hivi kulikuwa na vitu vingi watu wakijiuliza kuhusiana na shepu ya Hamisa Mobeto. Sasa kwenye hii video aliyoishare, takriban comments ambazo zimedondokwa kwenye ukurasa wa Hamisa Mobeto kama buku na kitu hivi, zote zina ignore kuhusiana na shepu ambayo anaonekana nayo sasa hivi Hamisa Mobeto. Yani for sure ukimtazama Hamisa uliwahi kumfahamu miaka kadhaa iliyopita na huyu wa leo, ai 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 ai. Unajiuliza pia huyu Kevin alipata wapi ujasiri wa kudelete hizo picha zote za Hamisa Mobeto? Umemwona, lakini Hamisa bwana Kevin, unapata wapi huo ujasiri bro? Unajua kuna wanawake wana date nao, hata kuwepo tu kwenye historia ya maisha yako kwamba tuliwahi kuwa na mahusiano inakuwa ina make sense. Yani watu wanaona lo. Hivi imagine kwa mfano ndio kwanza umekuwa na mahusiano na Hamisa Mobeto, Eti mnaachana, kuna haja gani ya wewe kudelete picha zake kwenye ukurasa wako, na ikiwa ni bahati kabisa kwako hata kuambia watu kwamba ilikuwa ni moja kati ya zile piece. Moja kati ya vivutio bora Tanzania ambavyo tuko navyo kwenye mbuga zetu ni pamoja pia na Hamisa Mobeto. Waambie watalii kutokea nje huko akija basi watamuona pia Hamisa Mobeto hapa nchini kwetu Tanzania. Ndio maana kina Reckless walipomwona Hamisa Mobeto walichangamka sana na walifurahi mno tu wakisema this is Tanzania. Bana, nikujuzeni tu kwamba kwenye Instagram account ya Hamisa Mobeto watu wengi wanashangazwa na mabadiliko makubwa ya shape ya Hamisa Mobeto, and you know that moja kati ya jibu ambalo mimi nimewahi kulitolea ufafanuzi ni pamoja na mabadiliko ya shape ya Hamisa Mobeto, ambapo nilielezea kwa uelewa wangu. Naungana sana na comments za wadau ambao huwa mnaamini mabadiliko ya shape ya Hamisa it's either or maybe yamebadilika kutokana na moja na yeye kujifungua. I think inaweza kuwa sawa yeye kwa sababu alijifungua, kwa hivyo mabadiliko yanaweza kuwa ni lazima. Ni kama tu ndugu zetu wale vidole viwili, kuna chama kimoja iko huwa wanasema mabadiliko ni lazima. So kwa mwanamke ambaye anajifungua mara nyingi mabadiliko ni kama ni lazima. Ni wachache ambao hubaki vile vile, lakini wengi wao mili hutanuka, mili huongezeka. So inakuaga hivyo, ni changamoto fulani ambayo tunaweza tukasema wengi wao pia muda mwingine huwa inawapendeza kwa sababu utakapojifungua mwili huwa haubaki kama mwanzo, sehemu nyingi zinabadilika. Kifuani huwa tunaelewa what is going on. Maeneo ya kifua ni wazi, kila mtu anafahamu kwamba kama ilikuwa ni saa 6 basi utakutana na alasiri. Lakini ni kawaida sehemu hizi za hips na nini kuwa zinabadilika kiasi hiki. Sisemi kwamba naunga hoja kwa 100% ama namtetea Hamisa, lakini fedha pia hii limefanyika. Lakini wengi wanaamini kwamba kuna ujanja ambao Hamisa anaendelea kutufanyia. Mara nyingi utaona kuna watu hata wanaamini maybe Hamisa Mobeto anatumia kigodoro kwenye kuvaa nguo. Yaani ukilinganisha tu na awali na sasa hivi ni Hamisa wawili. Unajua Hamisa Mobeto ameshiriki kwenye mashindano tofauti tofauti ikiwemo Miss Tanzania, na alikuwa ni Miss kweli kweli ambaye hakuwa na nyama nyingi. Sasa ukirudi kwa Hamisa Mobeto ni sawa na unaenda kumlaumu Wema Sepetu kwa sababu Wema aliyewahi kugombea Miss Tanzania na Wema huyu tulionaye sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Though huyu aliyojirudisha sasa hivi kwenye huu mwili ndio yule tulioanza naye, lakini tulikuwa na Wema fulani hapa katikati, ilikuwa ni hatari sana. Kwa Wema siwezi kuzungumza sana kwa sababu hakuwahi kujifungua, so I don't know what was going on, lakini yeye amewahi kueleza nini ilikuwa sababu, si ndio?
Hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. Niambie kile ambacho unahisi kinasababisha haya yote kutokea kwa Hamisa Mobeto. It says umpongeze tu, umependezwa na muonekano wake. Mimi ni Samba bandugu, mimi ni Samba. Narudia tena, lakini hii ni Hot Chamber. Hii ni Hot Chamber, narudia tena. See you next time.